Promover TV, a home of testimonies.
Sawa. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 54.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 54, Biblia inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kubatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Biblia inasema kafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanaye. Na hapo kulikuwa na kisima ambacho Yakobo amempa mwanaye Yusufu. Na hapo kulikuwa kuna kisima ambacho Yakobo alimpa mwanaye Yusufu. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu nami ni mwanamke Msamaria? Kwa sababu Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umewapata wapi hayo maji yaliyo hai? Wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe na wanyama wake pia. Yesu akajibu akamwambia, kila mtu atakayekunywa maji ya kisima hiki ataona, kila mtu atakayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini mtu yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa chemichemi yakibubujika uzima ndani yake. Basi yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo ninywe, wala nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka. Yesu akajibu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akamwambia, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye yule uliye naye siye wako, hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi hutuambia ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akajibu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja nayo saa ipo ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo saa ipo, Mungu ni roho, nao wamwabuduo. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo wamwabuduo Baba watamwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Biblia inasema basi yule mwanamke mara wakaja wanafunzi wake wakastaajabu, kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna mtu aliyesema unatafuta nini au mbona unasema na mwanamke. Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu wote, njoni mtazame mtu yule aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haiyamkini ya kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamfuata. Biblia inasema huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Yesu akajibu akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akajibu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambieni ya kwamba inueni macho yenu mkatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hukusanya matunda na kupokea mshahara na kukusanya matunda na kupokea mshahara, ili yeye avunaye, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kustarehe pamoja. Kwa maana mimi naliwatuma ninyi mkavune yale msiyoyatabikia, wengine walitabika, nanyi mmeingia katika tabu yao. Biblia inasema nao wale wa Samaria, basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Basi watu wengi wakaamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia tena tumejua hakika ya kwamba huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Biblia inasema na baada ya hapo Yesu aliondoka huko akaenda Galilaya, kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa ameshuhudia kwamba nabii hapati heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe. Mstari unaofuata, basi akafika tena Kana ya Galilaya. Basi alipofika Galilaya, Wayahudi walimpokea kwa sababu waliziona ishara zake alizowafanyia huko Yerusalemu, maana hao nao walikuwa wameiendea sikukuu. Biblia inasema basi akafika tena Kana ya Galilaya, hapo alipoyafanya yale maji kuwa divai. Na huko kulikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye alikuwa hawezi. Basi huyu aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi kufika Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanaye, maana alikuwa kufani. Yesu akajibu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mwanangu. Basi Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Basi yule mtu akalisadiki, akaliamini lile neno aliloambiwa na Yesu, akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakamwambia kwamba mwanaye yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa jambo, nao wakamwambia jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, enenda mwanao yu hai. Biblia inasema akaamini yeye pamoja na wote wa nyumbani mwake, pamoja na wote wa nyumbani mwake. Mstari wa mwisho wa 54, hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Haleluya.
Amina, amina.
Amina.
Safi. Mpaka mstari wa 54, hapo ndipo ambapo mtumishi wa Mungu amefikia.
Amina. Amina.
Na mimi nilikuwa nafuatilia hapa, ni sawa kabisa na Biblia yangu hapa kama ambavyo nimekuwa nikifuatilia.
Amina.
Sawa, mstari wa 30 hadi 33 unasemaje mtumishi wa Mungu kwenye sura hii?
Mstari wa 30 hadi mstari wa 30 hadi mstari wa 33.
Na tatu.
Basi wakatoka huko mjini wakamwendea. Basi wakatoka huko mjini wakamwendea. Basi wakatoka huko mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wake wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Yesu akajibu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaje mavuno? Tazama mimi nawaambia ya kwamba inueni macho yenu mkatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno, ili yeye avunaye na ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kupokea mshahara. Kwa maana hapo neno hili huwa kweli, mmoja alipanda mwingine akavuna. Mimi niliwatuma mkayavune yale msiyoyatabikia, wengine walitabika, nanyi mmeingia katika tabu yao.
Okay, safi. Basi mtumishi wa Mungu naona ameenda mpaka 34, 35, japokuwa nilikuwa nimemwambia 33 na nilikuwa najaribu kuthibitisha hapa ndio kile kile ambacho kimeandikwa hapa.
Amina.
Sawa, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Haya, sura ya 5,
Sura ya 5 ya Yohana Mtakatifu, mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho,
sura ya 5 mstari wa kwanza. Hii una mistari mingapi?
ina mistari 47.
47.
Yeah.
Sawa, karibu.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 47. Biblia inasema baada ya hayo Yesu alikwenda, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na pale Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati malaika hushuka akaingia katika birika akayatibua yale maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38. Biblia inasema mstari wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, je, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi walimwambia, leo ni Sabato, wala si halali kwako ujitwike godoro lako uende. Yule mgonjwa akajibu akawaambia, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi jitwike uende. Basi Wayahudi wakamwambia, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mgonjwa hakujua ni nani, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale, kwa maana palikuwa na watu wengi mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa amejitenga. Mstari wa 14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Basi yule mtu akaenda akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Basi Yesu akajibu akawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa kuwa yote ayatendayo Baba ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi, hata na kazi kubwa kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustajabu. Maana kama vile Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale watakao. Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali hukumu yote amempa mwana, ili watu wote wapate kumheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Biblia inasema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mstari wa 25, amini amini nawaambia, saa inakuja nayo saa ipo, saa inakuja nayo saa ipo, ambayo wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Mstari wa 26, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Biblia inasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba, na wale waisikiao watakuwa hai, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mstari wa 30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kitu. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ananishuhudia kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye kaishuhudia kweli, lakini mimi siutafuti ushuhuda kwa wanadamu, lakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Mstari wa 65, yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia kwamba sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu. Mstari wa 69, Biblia inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu ninyi mnadhani mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siutafuti utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mstari wa 43, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliyewapekea hamuutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba, yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Mstari wa mwisho, lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Haleluya.
Amina, amina. Huo ni mstari wa 47 katika sura hiyo ya 5.
Amina. Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 47 ndipo ambapo mtumishi wa Mungu ametamatishia hapo.
Amina.
Na mimi nilikuwa nafuatilia hapa, ndivyo kabisa kama ilivyoandikwa. Sawa, challenge kidogo hapa mtumishi, tuangazie kwenye mstari wa 18 na 19. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 18 na 19 inasemaje?
Mstari wa 18 na mstari wa 19.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa kuwa yote atendayo Baba ndiyo atendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote atendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo, ili ninyi mpate kustajabu.
Hiyo umeanzia 19 kuja 20. 18 je?
18 18, Biblia inasema kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda.
Amina, iko hivyo.
Amen.
Na mstari wa 31.
Mstari wa 31 Biblia inasema, Mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kitu.
Amina, iko hivyo kabisa.
Amina.
Haya, ubarikiwe sana mtazamaji, msikilizaji. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa Herman akiendelea kutuonesha ile karama yake katika kulikariri neno kama ambavyo limeandikwa. Sisi tunasikiliza hapa na tunapitia Biblia zetu huku yeye akisoma kutoka kichwani. Tupo kwenye kitabu cha Yohana, hiyo ni sura ya 5. Sasa wacha tuingie kwenye sura inayofuata.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho wa 71. Biblia inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nao ndio Tiberia, na mkutano mkuu wa watu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizozifanya. Naye Yesu akakwea kwenda mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 4, na sikukuu ya Pasaka ilikuwa karibu. Basi Yesu akainua macho yake akaona mkutano mkuu wa watu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na neno hilo alilinena akimjaribu, kwa maana yeye mwenyewe alijua atakalolitenda. Filipo akamwambia, mikate ya dinari 200 haiwatoshi hawa, kila mmoja apate kipande kidogo tu. Biblia inasema Andrea nduguye Simoni Petro, mmoja wa wanafunzi wake, akamwambia, Bwana, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akamwambia, waketisheni watu. Yesu akamwambia, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akaibariki, akawagawia wale walioketi na kadhalika katika wale samaki wawili na ile mikate. Basi wale watu walipokwisha kushiba, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, vikusanyeni vipande kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Biblia inasema basi wale watu walipoiona ile ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ndiye nabii yule ajaye ulimwenguni. Mstari wa 15, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, alijitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Mstari wa 16, hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuvuka bahari kwenda Kapernaum, nako kumekwisha kuwa usiku, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wanafunzi wake wakavuta makasia kwa kadri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo, nao wakaogopa. Naye Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara chombo kikaifikia nchi waliokuwa wakiendea. Mstari wa 22, siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari hawakuona, waliona ya kuwa hakukuwa na mashua nyingine ila moja tu, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika ile mashua pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale watu walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe kwenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipofika ng'ambo ya bahari walimuona Yesu, wakamwambia, Rabi, wewe umefika lini hapa? Mstari wa 26, Yesu akajibu akawaambia, Yesu akajibu akasema, amini amini nawaambia, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Mstari wa 27, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Baba zetu walikula mana wa jangwani wakafa, kama vile baba zetu walikula mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile, bali Baba yangu anawapa chakula cha mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa uzima ulimwengu. Basi Wayahudi wakamwambia, Bwana, utupe chakula hicho siku zote. Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye aniaminie mimi hataona njaa kabisa. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu milele. Walakini nimewaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Kwa kuwa mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, kwamba katika wote anipao nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue hata siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu aliyenipeleka ni haya, kuwa Kila mtu amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 41, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao kwa sababu walisema, nimeshuka kutoka mbinguni. Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Imeandikwa katika Torati na manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Mstari wa 46, si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. 47, amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula cha uzima, na chakula kile nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mstari wa 52, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje huyu kutupa mwili wake ili tuule? Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu, hamna uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu yuna uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari unaofuata, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Mstari wa 57, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha katika sinagogi. Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha katika sinagogi huko Kapernaum. Basi watu wengi waliposikia maneno hayo walisema, neno hili ni gumu, naye ni nani awezaye kulisikia? Mstari wa 61, naye Yesu alifahamu nafsini mwake ya kuwa wanalinung'unikia neno lile, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako? Mstari wa 63, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno hayo walirudi nyuma wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu akawaambia, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akajibu akawaambia, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, kwa maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Amina.
Wow. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Tumefuatilia hapa na iko vivyo hivyo kama ambavyo umeweza kueleza hapo.
Amina.
Hiyo ni Yohana sura ya 6 na amemalizia katika mstari ule wa 71. Naam, hii ni Promover TV na tupo hapa kwa ajili ya kupata neno. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye neno ambalo anatuletea ni kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia, na yeye anatoa kichwani, hasomi mahali popote. Na sasa tupo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 ambayo hii sasa ina mistari 53. Mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kutusomea, tumpatie nafasi. Karibu sana mtumishi.
Amina. Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa mwisho mpaka mstari wa mwisho wa 52. Biblia inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda, ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende katika Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Maana hakuna mtu atakaye kujulikana naye mwenyewe afanya neno kwa siri. Naye basi ukitaka kujulikana jidhihirishe kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Mstari wa 5, maana hata nduguze hawakumwamini. Mstari wa 6, Yesu akajibu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, lakini wakati wenu siku zote upo. Mstari wa 7, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Mstari wa 8, kweni ninyi kwenda kula sikukuu, Mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii. Naye alipokwisha kusema hayo, alikaa vivi hivi huko Galilaya. Hata nduguze walipokwisha kukwea kuiendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, lakini si kwa wazi, bali kana kwamba kwa siri. Basi mkutano wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manunguniko katika mkutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, wengine wakasema la, bali anadanganya makutano. Lakini hakuna mtu aliyemtaja waziwazi kwa sababu ya kuwaogopa Wayahudi. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea akaingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje huyu elimu ambayo hakusoma? Yesu akajibu akawaambia, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake Baba aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka atajua habari ya yale mafunzo, ya kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu, ya kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Je, Musa hakuwapa Torati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Torati. Mbona mnatafuta kuniua? Wayahudi wakajibu wakamwambia, ama ni nani anayekutafuta? Ama una pepo? Ni nani anayekutafuta? Ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnaistajabia. Basi Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa. Nanyi siku ya Sabato humpasha mtu tohara. Basi ikiwa mtu hupashwa tohara siku ya Sabato, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Basi msihukumu kwa kufuata basi msihukumu kwa kufuata basi msihukumu kwa kufuata basi msihukumu kwa macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Basi Wayahudi wakasema, je, huyu siye yule wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena waziwazi, wala wakuu wala hawamwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua ya kuwa huyu ndiye Kristo, lakini huyu twamjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna mtu ajuae atokako. Mstari unaofuata, Yesu basi Yesu akaingia hekaluni akapaza sauti yake akifundisha akasema, mimi mnanijua na kule nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali Baba aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi, mimi namjua. Mimi namjua. Basi watu wengi waliposikia maneno hayo wakasema, basi watu wengi walipoyasikia maneno hayo wakamwamini, wakasema, je, atakapokuja Kristo atafanya ishara nyingi zaidi kuliko alizozifanya huyu? Basi kukawa kuna matengano katika mkutano kwa ajili yake. Basi wakuu wa makuhani wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akajibu akawaambia, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, nami niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, atakwenda wapi huyu hata sisi tusimwone? Hata atakwenda katika utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani? Ni neno gani hili analolisema, mtanitafuta wala hamtaniona? Mstari wa 35, basi Wayahudi wakasemezana, neno gani hilo asemalo? Basi Wayahudi wakasemezana, neno gani hilo asemalo, ati atakwenda katika utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani, na kuwafundisha Wayunani? Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya mstari wa 67, hata siku kubwa ile, hata siku ile kubwa, hata ile siku ya kubwa, hata siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu, aniaminie mimi, kama vile maandiko, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilinena katika habari ya Roho, ambao wale waaminio watampokea baadaye, kwa maana Yesu alikuwa hajatukuzwa, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa maana Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi watu wengi waliposikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine wakasema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko alikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi. Basi kukawa kuna manunguniko mengi katika mkutano kwa ajili yake. Basi wale watumishi wakawaendea Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu wakamwambia, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakawajibu wakawaambia, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu wamwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hao wasioifahamu Torati wamelaniwa.
Akawajibu Nikodemu, naye ndiyo yule aliyemwendea hapo zamani, je, torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Basi wakajibu wakamwambia, je, wewe na wewe watoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii.
Amina. Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii.
Amina.
Hiyo ni mstari wa 53 kwenye Yohana hiyo 7.
Amina. Amina.
Okay, mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amen.
Sawa sawa. Natamani turudi nyuma kidogo kwenye mstari wa 5 na wa 6.
Amina.
Mstari wa 5 na wa 6 unasemaje?
Mstari wa 5 unasema, maana hata nduguze hawakumwamini. Yesu akajibu akasema, haujafika wakati wangu bado, lakini wakati wenu upo siku zote.
Okay, amina. Safi. Amina, mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Na kwa hizi ambazo tumesoma hapa bila shaka tumeelewa na tumethibitisha kwamba umekalili zote hizi.
Amina. Amina.
Umesema hii Yohana umekalili mistari yote, sura zote na mistari zote.
Sura zote ya.
Na hii Yohana ina sura ngapi?
Hii Yohana ina sura 21.
Sura 21 na mistari yake
Ndiyo. Mstari 878.
na yote umeikariri.
Ndiyo.
Okay, sawa. Mtazamaji na msikilizaji, huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye anatueleza jinsi ambavyo amekalili hii mistari ya Biblia, nasi tunafuatilia na tumeona ni kweli kile ambacho anatueleza. Mbali na Yohana, kitabu kingine ambacho amekalili ametuambia pia ni Wathesalonike, si ndio?
Wagalatia.
Wagalatia.
Ya.
Hii Wagalatia yote pia umekalili sura ngapi kwenye Wagalatia?
Wagalatia nimekalili sura 6 zote.
Sura 6 kwenye Wagalatia.
Ndiyo. Ndiyo.
Okay, safi. Na kitabu kingine ambacho umekalili?
Nimekalili Waefeso.
Waefeso.
Ndiyo.
Waefeso umekalili sura ngapi?
Sura 6 zote.
Sura 6 zote.
Ndiyo.
Wagalatia sura ya 4.
Ya.
Hebu tupatie kidogo Wagalatia sura ya 4.
Okay, Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza,
Tupatie mstari wa 11, kuanzia mstari wa 11.
mstari wa 11. Mstari wa 11, mstari wa 11, mstari wa 11, labda nianzie nyuma kidogo.
Sawa sawa, anzia nyuma kidogo ili upate mstari wa 11.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika nasi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, makusudi ya wakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Lakini sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu.
Amina, safi. Hiyo ni 10. Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka. Na 11, sawa, umesoma na umeanzia nyuma kabisa.
Amen.
Bila shaka mtumishi wa Mungu tumeelewa na tumethibitisha kwamba ni kweli umeishika hii mistari.
Amen.
Basi tukupatie nafasi wakati mwingine ili uweze kutueleza sasa. Tutakuwa na muda mwingine ambapo tutakupatia wakati mzuri wa kuweza kueleza sasa kwenye kitabu chote hicho cha Yohana, Wagalatia, Wathesalonike, Waefeso na nyingine ambazo umeweza kuzikalili.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amina.
Lakini kwa leo basi nadhani itakuwa vyema tuishie hapo.
Amina.
Barikiwe sana. Basi hebu unaweza ukafunga kwa maombi kwa ajili ya kumbariki yule ambaye ameweza kutufuatilia hata katika siku hii ya leo.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Mungu ninakubariki, Mungu ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya haya ambayo Mungu amefanyika chini ya uwezo wako na kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante Bwana. Mfalme, nakubariki Mungu kama neno lako Yesu linavyosema ya kwamba damu yako ilimwagika kwa ajili ya wengi, na Mungu umeweka vipawa ndani yetu ili viwe baraka kwa wengi.
Sante Bwana. Kipawa hiki Mungu kikawe baraka kwa wote ambao Mungu atakitawafikia, na kushukuru kwa sababu unaenda kuonekana, unaenda kutenda. Na kubariki kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu anasimama kwa ajili ya kazi hii. Endelea kuonekana juu ya maisha yao ukiwapigania na kuwatetea. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na nguvu za giza, mipango yote ya adui haina mamlaka wa nafasi. Sante Mungu wa mbinguni, maana unaenda kuonekana. Sante Mungu wa mbinguni, maana unaenda kutenda. Na kushukuru kwa sababu ni Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amen.
Tutaendelea mtazamaji wa Promover TV, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu mengine zaidi. Kwa leo tunasema bye bye, shalom.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.